Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Leo Tundu Lissu alizungumza na waandishi wa habari. Moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni yeye kuonesha nia yake ya kutaka kugombea kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hebu tutazame sehemu hii ya video na tusikie maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Lissu.
Kuwa na majaribio mengi kutoka kwa baadhi ya wanachama na viongozi wa chama chetu ya kunishawishi kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Mara zote nimechukulia ushawishi huo kuwa ulikuwa na nia njema ya kuhakikisha kwamba tunaendeleza na kuimarisha utamaduni wa kubadilisha uongozi na madaraka ya uongozi ndani ya chama chetu uliowekwa na viongozi wakuu waanzilishi wa chama chetu, yaani Mzee Edwin Isaac Mbilewi Mtei na marehemu Mzee Bob Nyanga Makani. Wazee wetu hawa walikuwa wasomi waliosomeshwa katika mila na desturi za kisiasa za Kiingereza. Bila shaka walikuwa wanafahamu na walizingatia funzo la kutong'ang'ania madaraka lililotolewa na Oliver Cromwell kwa wabunge wa Uingereza mwaka 1653 wakati wa vita kati ya wafuasi wa bunge na wafuasi wa mfalme Charles wa kwanza. Hilo funzo la kutong'ang'ania madaraka kwa maneno ya Oliver Cromwell lilikuwa hili. Oliver Cromwell alikuwa mwanamapinduzi wa miaka hiyo wa Uingereza. Aliwaambia hivi wabunge waliokuwa wameng'ang'ania kukaa bungeni bila uchaguzi. Alisema maneno yafuatayo: mmekaa hapa kwa muda mrefu sana kwa mazuri yoyote ambayo mmekuwa mkifanya. Ondokeni, nasema, ili tumalizane nanyi. Kwa jina la Mungu nendeni zenu. Kwa sababu ya ufahamu wao wa historia hii, Mzee Mtei na Mzee Makani hawakutaka kukaa madarakani mpaka watakapolazimishwa kuondoka kwa aibu. Waliandaa utaratibu wa kuondoka madarakani kwa hiari yao na kwa kutumia taratibu za kikatiba. Kwa msiokuwa na kumbukumbu za urithi wa wazee wetu hawa, Mzee Mtei alitumikia wadhifa wake wa mwenyekiti wa chama taifa kwa kipindi kimoja tu cha miaka 5 na alistaafu uongozi mwaka 1998 akiwa na umri wa miaka 66. Kama ambavyo ameeleza katika kitabu cha historia ya maisha yake kutoka mchunga mbuzi hadi gavana, mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95, huku akiwa na umri wa miaka 63, Mzee Mtei alitambua haja ya alichokiita damu changa na mpya, yaani waliokuwa wabunge wa Chadema ambao hawakuwa wajumbe wa kamati kuu, kuchukua dhamana ya uongozi wa chama.
Sasa mara baada ya Tundu Lissu kutoa msimamo wake huo, Zitto Kabwe yeye ametweet amesema marehemu babako hakushiriki mpango wowote wa mapinduzi, alitaka kugombea kwa mujibu wa katiba ya chama chake, pengine ni porojo tu. Dedani Chacha Wangwe amesema wanahabari na wengine wote punguzeni simu, kwa akili ya kawaida mnatarajia mimi niseme nini kuhusu aliyosema makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu?